Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kwenye hiki ambacho kimeweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hii ni breaking news kabisa. Na huyu ndo mtu ambaye alikuwa anasubiriwa na watu wote, Mama D, Mama Dangote, mama mzazi wa Simba.
Mambo waone yupo upande gani?
Yuko pande gani?
Unajua angekaa kimya tungejua kwamba huyu hapa anaogopa labda. Huyu hapa anaogopa upande huu, huyu hapa sini, lakini sasa kaamua kufunguka kabisa, yani na yeye kusapoti kwamba yeye bana yupo kwenye vita ile kuu, kwenye ile jeshi kubwa, kwa sio jeshi ile dogo.
Kaamua kufunguka
Yani yupo kwenye ule upande mwingine ambao kuna Marekani yuko, kuna nini, yuko upande ule, lakini
upande wa mtoto wake. Kuna wale hivi ile inaitwa South Korea au ni North Korea? Ile ya Kim ya yule Kim.
yaje ya Kim Jong ile North Korea ile.
Ile North Korea. Sasa nahisi Mama Dangote ile huko huko huko.
Yuko kule.
Kwenye watu wenye nguvu.
Watu wenye nguvu. Kwa hiyo inabidi naye afunguke, unajua bana. Hii unajua bana ifa.
Sasa nguvu inazidi kuwa ya moto.
Yaani sasa hivi unajua bana tunaanza kuona kabisa utengano. Yaani ule utasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Basi kwenye kuna udhaifu fulani kwenye familia sasa hivi. Ule umoja haupo, kuna utengano ni udhaifu.
Haupo. Umoja ni nguvu. Kwa hiyo sasa hivi kuna utengano.
Kuna utengano tayari. Aliogopa wenda kwenda kule na kuweka neno kwa tutaonekana yani hapo wote, yani familia nzima.
Akakausha kwanza.
Akakausha, akatulia, ikapita jana, amenyamaza tu.
Siku ikapita. Amenyamaza tu. Leo jioni akapiga tukio.
Sema ni kweli hii siku iishe kweli bila kusema neno.
Ninyamaze yani, ninyamaze. Inawezekana aliongea na Zari.
Laise.
Mama vipi? Mama mkwe, umeona bwana.
Umeona?
Tumeona wameungana.
Umeona hata mimi nimeona wanasapotiana mara vitenge si. Kwanza wenyewe vitenge nakuta bado anadaiwa na mwanangu Esma vingine si unajua vitu kama vile. Unajua bana ndio hivyo mama wewe waache. Lakini nakuhakikishia ni hivi. Wewe ni siku nikija, akija Lokole atakupa taarifa zote. Nikija mimi nitakupa kila kitu. Yaani wewe subiri. Kwa hiyo au ukija wewe tutaongea vizuri.
Tutaongea vizuri.
Sasa huenda atakuwa anaolewa Zari.
Sasa mama wewe uko upande gani? Ah, wewe tulia.
Mimi nipo kwako. Yaani mimi huko siko kabisa, unaniona? Mama unataka kunichukua ubaya wote, unataka kunichukua. Kwa hiyo anajitetea mapema kwa sababu unajua
Yaani nataka unichukue ubaya wowote.
Mama, mimi sina tatizo na wewe, niko upande wako kabisa.
Yaani nitakutetea.
Nitakutetea mpaka mwisho. Mimi yani ni jino kwa jino, mtu akimwaga mboga mimi natembea na sufuria la wali. Bora ugali anaweza akapika mwingine. Wali unajua kupata ni gharama. Kwa unga anaweza kana unga ndani, mimi akimwaga akichukua mboga, akichukua wali.
Nachukua wali.
Kwa hiyo hapo lazima Zari anafarijika, ni burudani.
Aisee, wacha tukusomee kitu ambacho Mama Dangote bwana yeye kakiongea. Unajua Juma Lokole kagusia baada ya Diamond Platnumz bwana jana kwenda pale na kukomenti kwamba amecomment hivi, amesema Mama T kwenye ubora wake kiboko yao. Hiyo ndio comment ya Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady akaja akamwambia kwamba say it again.
Rudia tena waelewe.
Rudia tena waelewe kwamba
Kiboko yao.
mimi ndo kiboko yao.
Kiboko yao.
Ni maneno ya Diamond hayo.
Akamwambia rudia tena.
Sasa rudia tena. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba kiboko yao na Simba, kiboko yao na Simba. Kashamaliza kabisa, kashasema kwamba Zari ndo kiboko yao.
Kashasema Zari kiboko yao.
Hayo ni maneno ya Juma Lokole. Mama Dangote akaja akadondosha komenti yao, akacheka sana.
Akafurahi mno sana.
Akacheka sana.
Daise.
Akacheka sana, weka vicheko vya hatari sana. Kumbe ni watu wanajifanya wanaungana.
Anafurahia. Wanajifanya wanaungana.
Wanajifanya wanaungana.
Yani hapa kweli unajua Mama Dangote kuja anaonekana kabisa yupo anampenda Zari, yani damu damu, yani kindakindaki, yani yeye na Zari amecheka mno sana, yani mtoto wake alivyoongea.
Cheka ni.
Anahisi jana alitamani kwenda comment pale pale kwa Zari na yeye. Sasa akasema sasa tukiungana hapa na mtoto hapa comment watatujalia. Ngoja kwanza nitulie, nimpoe.
Ngoja tulie.
Najua tu Juma ataongea neno lolote lazima na nje nitoe na mimi ya kwangu ya moyoni. Kwa Mama Dangote bana, aise.
Mama Dangote amecheka sana.
Ameonyesha yeye bana.
Lakini huu timu bwana da. Huu timu unajua sio mzuri bwana.
Ila wale wengine watajisikia vibaya. Unajua ikitokea Zari ndio aise ni hatari sana.
Ni moto.
Moto sana.
Lazima hapa mtu afe hapa.
Lazima mtu afe na stress, afe na mawazo, aseme kwa vipi huku kumbe yani wote inaonekana unajua watasema unaona si hivi sasa. Yani ile timu Tanasha na timu na Hamisa wanakuwa wanaishiwa nguvu yani. Ile timu yao ile sasa mbona wote wako huku, yani bora hapa maza kidogo angekaa kimya, tungepata nguvu ya kuongelea, lakini sasa ndio hivyo, na yeye anaonekana vile anamsupport, inaonyesha nguvu cha kufanya unajua.
Huyu hapa anasema kwamba nimefurahi mpaka machozi amenitoka ninavyoipenda penda hii kapo. Oh, My God ndo anayejua kila kitu. T Mama T kiboko yao na Mama Dangote kasha support. Unaona watu wanaanza kusema Nimefurahi mpaka machozi yamenitoka.
Wamefurahi sana. Wanafurahi sana. Nimefurahi mpaka machozi. Kwa alikuwa anasubiri Mama Dangote atoe atie neno.
Mama Dangote atie neno tu.
Hivi Mama Dangote kipindi Zari yupo hawajawahi kukosana? Yaani ile sija kusikia
Ni moja kati ya mama ambaye toka hata Zari anaachana na Diamond alibaki anawasiliana naye. Zari mwenyewe alisema kwamba mtu ambaye nilibaki nawasiliana naye ni Mama Dangote.
Okay. Kwa maana yake hawajawahi kukosana.
Alikuwa anampenda sana. Mama huyo ni mcheza mwanamke wa kwanza kumpatia ujukuu, kumheshimisha.
Maana. Ukuta alikuwa amepatana, ukuta yule mama yule Zari ana mawazo positive. Ana mawazo, anamshauri hata mama, mama jua bwana ukifanya hivi, unafanya hiki na hiki. Unajua mama wanapenda vitu kama vile, wanapenda kusikilizwa pia, wanapenda oh, ndio maana bana Mama Dangote anampenda sana mwanamke. Kwa hiyo alifurahi sana walipoona ule ukaribu umerudi sasa hivi. Amefurahi sana. No, I say, hatari sana.
Kuna mmoja anasema kwamba mama, mimi naipenda sana ikapo, naomba sana Mungu warudiane. Juhudi zako mama zinahitajika.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba dada mkubwa kama mama lazima aheshimike. Kama baba anajua na akasema nani abishe sasa?
Kama Mondi kasema.
Kama Mondi kasema, mama inabidi aheshimike.
Kasema. Mama aheshimike.
Kama Mondi kasema nani mwingine anakubisha?
Na mama kasha support. Kwa maana yake Zari anaweza sasa Zari, sasa Diamond, yaani unajua mpaka inanipa wasiwasi kama Diamond ataoa mwaka huu. Kama ni Zari fresh. Kama ni mwanamke mwingine, yaani bado kuna doubt sema Diamond ataoa kweli mwanamke mwingine au ni Zari?
Tari sana.
Zari Anaingia madale tena kwa mara nyingine. Tari.
Huyu mwingine anasema kwamba Dr. Kamwa kaamua kurudi, arudi kwa bi mkubwa, maana wadogo washaungana, anaogopa tetemeko la Kenya na Tanzania.
Okay.
Kwamba bi mkubwa Mama Dangote, Mama D, Mama D anasema kwamba ameamua kwenda kwa Zari the Boss Lady, maana wadogo washaungana, so anaogopa tetemeko la Kenya na Tanzania.
Wakianza wakiungana, lakini walioungana wenyewe pia hawana madhara sana kivile, hawaongei, si waongeaji sana.
Sio waongeaji.
Wameungana kwa ajili ya kufanya biashara, hawajaungana kwa ajili ya kufanya matukio yote, si ya kumsema si na nani. Wameongea tu ya kibiashara zaidi, Hamisa na Tanasha. Lakini sasa ndio hivyo tunaanza kuona makucha yanazidi kuchomoka tena. Mimi niko upande fulani. Wewe ndo kiboko yao.
Manake sasa hivi tuseme tu WCB yote
ipo kwa Zari. Yaani yote. Kwa lazima kidogo atakuwa anajisikia sasa.
Sio hata ushikaji wa Hamisa na Esma kidogo umeanza kuonalia.
Ushapungua.
Sio hata mtoto kupostiwa, alipostiwa jioni jioni.
Jioni, alafu hata siku hata kwenye comments ni nini hatuoni.
Alafu akasema mtoto wa Mobeto.
Mtoto ya kina Mobeto. Kwa maana hata ule ushikaji shikaji kama umepungua.
Hapo.
Ai, si hatari sana.
Baada ya kuposti nali Hamisa kuja kucomment.
Labda aliambiwa hata na yeye na familia kwamba acha kuongea, acha kumposti yule mtoto, acha kufanyeje. Kwa sababu kama Uncle Shamte tu ambaye mjua mzee wa Busara aliweza kukausha na wakamsema yule True Stella yule msemo kweli alipoandamwa na huyu hapa jamaa akasema wewe unawajua damu za Diamond au unataka niseme watu wazimie? Unaona? Kwa maana yake
Unataka nitoboa hapo ukweli watu wazimie.
Kwa maana yake kuna kitu ambacho kilikuwa kuna ukweli ndani yake.
Kweli kabisa.
Unaona? Sasa ndio maana mambo yanakuwa yanazidi kuvurugika sasa hapo, ila inaonekana kabisa Mama Dangote na Zari dam dam, Chibu na yuko kule, WCB wako kule.
Juma Lokole yuko kule.
Juma Lokole yuko kule.
Mama Dangote yuko kule. Uncle Shamte yuko kule.
Juma Lokole anakuambia kibaya zaidi, anakuambia nina vitu vingi vya kukwambia. Je, ni vipi hivyo? Ana vitu vingi, nikija huko utakwambia mambo mengi.
Moto?
Watacheka Kichina.
Eti watacheka Kichina.
Watacheka Kichina walioungana. Hatari sana.
Hatari sana.
Moto.
Moto. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.